E bwana, Gigy Money alalamikiwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiki kitu ambacho leo kaweza kukifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unajua sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu, au sio?
Ya mwezi mtukufu, mambo mengi nitakiwa kidogo yale makali makali nitakiwa tunayapunguza nini.
Kweli.
Umeona, afu ukiangalia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu umekuja katika kipindi cha corona. Kwa watu tupo karantini, tumetulia.
Kweli. Bado tunatakiwa kumwomba Mungu sana.
Ya ni kumwomba Mungu sana atupunguzie dhambi zetu ya kweli, kwa sababu hili janga bado hajaisha.
Kweli.
Ya japokuwa tunapata matumaini ya kwamba tunaweza kuendelea na shughuli zetu kama kawaida.
Lakini vile vile wanadai kwamba hili janga inawezekana ni kwa sababu ya dhambi kuwa nyingi sana duniani. So ndio maana Mungu amejaribu kutukumbusha kwamba jamani, hebu kumbukeni basi na kujistai kidogo.
Ya kweli.
Ndio maana akajaribu kuweka hili janga ili watu angalau waanze kumrudia Mungu, lakini naona kwa wengine imekuwa tofauti kabisa.
Ya kweli. Unajua kitu bana kikaa muda mrefu sana huwa kina kama vile kinazoeleka. Sasa ugonjwa kama vile ameuzoea, unajua kuna sema hujafika hujaleta madhara, lakini kwa wenzetu wazungu ambao wamepata madhara sana, kwa mfano kama Italy, China, Marekani, nchi zile ambazo zimepata madhara makubwa, nahisi yani wamepata hofu kubwa sana ya Mungu. Lakini kwa Tanzania kuna watu tunakuwa tunaona tu mtandaoni wagonjwa ni wangapi, lakini hata huoni hata ndugu yako mmoja anaumwa, umeona?
Naam.
Kwa hiyo usikawa na wasiwasi sana, ila Mungu anatukumbusha sometimes tupunguze maovu fulani ili tuweze kufanyeje ya kusurvive, umeona?
Kusurvive. So Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha by the way viungo vyake vya mwili baadhi bwana. Unajua hapa hii makalio yanaonekana kabisa, au sio?
Ya,
Na Gigy Money ni moja kati ya masuperstar ambao kidogo kujistiri kwao waga ni mara chache sana, au sio?
gumu sana.
Ni vigumu.
Unajua bana, sometimes huwa si ni sheria ya mtandao kwa Tanzania. Unajua kama sheria ya mtandao, unajua sisi wa Tanzania uzungu sana, hasa kwa madada wana uzungu sana.
Kweli. Kweli.
Unajua kujiachia sehemu hivi, unaanza kujiuliza hivi huyu ana wazazi. Unajua zamani nilikuwa nikiangalia picha za wazungu, mtu yuko naked nasema hivi hawa wana wazazi, hao wazazi wanawaruhusu, kumbe na wazazi wenyewe wana tabia ile ile, unaona.
Hiyo.
Sasa ukibongo bongo sidhani kama yani mzazi aliyezaliwa kuanzia miaka 70 humo kushuka chini kama anaweza kawa anaruhusu mambo ya ajabu ajabu kama hayo, mtoto wake avae hivi afanye hivi, unaona.
Kweli, kweli.
Ya kuna sehemu mtakao uvae usivuke mipaka sasa, umeona.
So Gigy Money ameweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na hii picha imeleta gumzo hasa ukizingatia sasa hivi tuko katika mwezi Ramadhani. Kwa hiyo ni kama vile kavunja swaumu za watu. Kwa hiyo watu wengi wamemlaumu, wamemlalamikia sana kutokana na hiki kitu. Gigy Money baada ya kuposti picha hapa chini akaambatanisha na jumbe ambazo ilikuwa ni kama vile anaongea na mtu, au sio?
Yeah.
Wanaongea ni wapo sehemu fulani. Huyu jamaa anaitwa Mike alafu na yeye. Sasa Mike akawa anamuuliza leo hamna kulala, anamwambia Gigy kwamba leo hamna kulala. Gigy akasema kwamba tutaposti kesho tu. Unaona kwamba hii hapa picha nahisi alikuwa amepiga, sasa anataka kuiposti, lakini huyu Mike anamwambia leo hamna kulala tuposti. Gigy Money anasema kwamba tuposti kesho. Unaona, Mike akaendelea kwa kumwambia kwamba no, tuposti leo muda wa Marekani. Na ukizingatia manake kama sasa hivi ni usiku, manake Marekani kule ni mchana, au sio?
Yeah, yeah, kabisa.
So huyu Mike anamwambia tuposti leo, tuposti leo leo muda wa Marekani. Gigy Money akamwambia he, kwani Marekani sasa hivi ni saa ngapi? Akasema kumewaka, yani ni kweupe sunset. Maana yake ni kwamba kama huku ilikuwa ni mchana, basi kule kutakuwa ni usiku.
Basi kule ilikuwa ni usiku.
Kama huku ni usiku basi kule ni mchana. Sasa maongezi ndo alikuwa kama hivyo, na baadaye wakaja wakakubaliana kwamba tuposti leo. Sasa baada ya hiyo picha kuwa imepostiwa, mdada mmoja huyu hapa anasema kwamba huyu si mdada, huyu ni Jay Maudaku. Huyu jamaa akaja akacomment hapa akamwambia kwamba mwezi mtukufu huu Gigy.
Yaani anamkumbusha kwamba kitendo unachokifanya Gigy, huu ni mwezi mtukufu, inabidi ujistahi kidogo.
Unaona? Swaumu bwana, watu wapo katika swaumu bwana.
Yeah, kwa sababu unajua huyu ni star, ni msanii kwanza, unaona? Msanii wa nyimbo, anaangaliwa na watu wengi.
Anaangaliwa na watu wengi.
Kwa hiyo kuna fanbase wake, kuna mashabiki ambao ni Waislamu, Wakristo na wengine ambao hatuna dini.
Matamanio kama haya wakiyaona manake wanavunja swaumu.
Inakuwa sio vizuri. Unajua sometimes unaweza kujipunguzia hata idadi ya mashabiki, sema mbona anakaa hivi afu ni mwezi Ramadhani, unaona?
Kweli, kweli.
Afu huyu ni mama mtoto, eh? Alafu yani mtu unataka ujiheshimu kikweli, unajua sio sasa inakuwa too much kama hivyo.
Kweli. So akaja akamwambia kwamba mwezi mtukufu huu Gigy. Gigy Money akaja akamjibu kwamba mimi naitwa Gift Stafford, naitwa Gift Stafford Joshua Mwakyusa. Huyu ni mtu wa Mbeya huko, au sio? Anaitwa Gift Stafford Joshua Mwakyusa na sio Mwajuma Shabani. So hapo hivi naona anajaribu kumuelewesha huyu kwamba bwana, mimi ni Mkristo, hata ukiangalia majina yangu naitwa Gift Stafford Joshua Mwakyusa, ndio maana anaitwa Gigy Money, anaitwa Gift. So akamwambia na sio Mwajuma Shabani. So sidhani kama namzuia mtu katika funga yake, na pia corona mbona haijaona huo mwezi mtukufu, mimi ni nani?
Yeah.
Hili ni jibu konki.
Jibu gumu sana.
Jibu gumu yani, manake anavyoonekana ni kwamba hajali, I don't care.
Gumu kumeza inaitwa. Yaani hajali kabisa yani.
Mimi mwenyewe ni Mkristo sasa.
Unajua sometime kwa unajua kwa maamuzi tu unajua bora hata ingekuwa inaingilia kati serikali kwamba sisi hatutaki vitu kama hivi, unaona. Unajua kuna
Lakini wanajua, unajua kuna ile human right, au sio? Human right lazima take place. Yani hata kama ni nini, lakini hii tunaita ni haki ya binadamu.
lakini haki sometimes haki zingine sio. Kweli haki zingine sio. Sasa haki kama hiyo
Lakini ndio hivyo kashajibu sasa hivyo kwamba bwana, mimi simharibii mtu swaumu yake, alafu ukizingatia mimi ni Gift Stafford Joshua Mwakyusa na sio Mwajuma Shabani.
kwa yani yeye sio Muislamu. Ya yeye kwamba mimi sio Muislamu.
Alafu akasema mbona corona yenyewe haijaona mwezi mtukufu, mimi ni nani?
Alafu mimi ni nani?
So huyu hapa mwingine anamwambia kwamba hata kama wewe ni nani, apunguza kukaa uchi bwana, kwani kila mtu anasema kwamba kwani kila mtu ana wa kwake. Kwamba bwana punguza kukaa uchi, kama ni makalio kila mtu ana lake, au sio?
Yeah.
Gigy Money akaja akamwambia kwamba haswa na huu ni wa kwangu, wako ficha. Anasema kwamba na mficha uchi azai babu we. Unaona, akasema kwamba upo wazi kabisa na umetotoa, bado unakukela nini? Ficha wako, weka na mbolea, utanawili na kuota mashina.
Da, ana majibu sana huyu dada. Inaonekana kila mtu anaye comment kwenye post yake lazima apite naye.
Anapita yani, anamwambia kwamba wewe kama ni kuficha kwako, wewe ficha, uweke na mbolea kabisa, wote na mashina, unawili.
Yeah, unawili. Kwa hiyo maana yake wale ambao wanajua unamshauri, unaweza ukahisi kama unamshauri labda atakusikiliza alafu ndo anakujibu vitu kama hivyo. Kwa lazima ukate tamaa. Mtu kama huyo ameshazoea kwanza, kwa sababu sio mara yake ya kwanza kuposti picha, anacheza video, short clip anacheza, yupo ovyo ovyo tu yani.
Lazima ukate tamaa.
Kwa hiyo ndo maisha yake fulani ambayo ashazoea.
Ya, wanasema Gigy Money bwana asipokaa hivyo yeye bwana agajisikii.
Ya kweli.
Unajua ni mwanadada ambaye kwanza ni mcheshi, au sio?
Yeah.
Ya, ni mcheshi, ndio maana hata watu wanapowajibu hivi yani unakuta wanachukulia tu poa kwa sababu ndivyo alivyo, na hauwezi ukambadilisha mtu, hauwezi ukambadilisha mtu tabia, au sio? Yani ndivyo unajua Gigy Money pamoja na Amber Lulu ndo watu ambao walivumaga kipindi fulani sana.
Amber Lulu. Ya kweli. Afu bwana ameshafana ambaye anafanana. Yaani Amber Lulu issue ya kukaa hivi ni kawaida kabisa.
Kawaida sana.
Umeona? Afu si inawezekana hata zote picha zake ya zimekaa hivi.
Hata ukipita kwenye picha zake kule kwenye ukurasa wake wa Instagram unakuta hivi.
Alafu nahisi hata bora hata Gigy Money. Yaani yule sasa ndo ameenda too much sana, ameextend sana. Yaani yeye sasa ndo hatari.
Kweli.
Kwa hiyo ndo hivyo, yaani sijaelewa sasa, yani wanajifikiriaje wenyewe. Unajua sometimes ni huu uzungu bana unaweza kusababisha na ukapunguza idadi ya mashabiki. Unajua kuna mashabiki wanapenda muziki wako lakini hawapendi jinsi unavyojiweka wewe, umeona?
Kweli. Kweli.
Sasa mtu anapenda kusikiza muziki wako, anapenda kufuatilia maisha yako, lakini sasa unapofikia tunaanza kupost picha za hivi, mtu anakata anasema huyu siwezi hata walikuwa wamekufollow Instagram anaamua kuunfollow.
Kweli. Lakini Tanzania ndo mambo kama haya tunayapenda. Unajua Tanzania wanasema kwamba watu wake bwana wanasapoti sana vitu ambavyo havina maana
Vitu vya kipumbavu pumbavu vyenye msingi ya.
kuliko vile vitu ambavyo vina maana, au sio?
Kwa hiyo mtu
Ya, ndio maana Roma hata kwenye wimbo wake mmoja hivi anasema kwamba ukiangalia hata trending video zile za maana haziingiagi, lakini video za kijingajinga tu ndo zinaingia.
haziingii. Alafu na kuna wimbo moja
Kwa Watanzania wengi wanapenda fun sana.
ambao mimba na Stamina na Neo Mitego. Bongo bana utasikia Amber Lulu yule, kuna mdada mmoja alikamatwa na video Amber Lulu amepata ubalozi sio wapi, unaona kwamba yani wanasupport vitu vya kijinga kijinga, kwa sababu alifanya hivi basi awe balozi, umeona.
Amber Ruth,
Kwa hiyo ndio hivyo Bongo bana, ndio hivyo tunavyopenda mambo kama hayo, lakini tunaiga uzungu. Yani hao wenzetu unakuta wazungu walishafanya miaka 300 iliyopita. Kwa sisi kwa sababu ndio tunaelekea kule na sisi ndio tunajikuta tunayavaa mambo kama hayo, umeona.
Yeah. Kwa hiyo huyu hapo mwingine anasema kwamba oh, nini jamani, akaweka vimoji fulani vya kulia na kusema hii ndo Tanzania yetu. Kuna mwingine akasema kwamba unanikosha mpaka basi. Kuna mwingine akasema kwamba mama Maira, au sio? Sasa huyu Gigy Money bwana ni mama kabisa wa mtoto, lakini kuna mwingine akasema kwamba mwanamke bikini bwana. Kuna mwingine akasema kwamba kweli kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba Gigi kama Gigi. Kuna mwingine akasema kwamba mdada mzuri, lakini unajua kuna watu wanaponzwa na hizi picha za Instagram. Unajua watu hawa bwana wanasemaga ukija kukutana nao live wanakuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo walikuwa Instagram.
Yaani sio kutana naye live. Yaani ukutana naye asubuhi ndo kaamka, hana makeup, unaweza kukimbia. Sababu madada baada ya kwanza akitaka kutoka lazima ajiandae makeup nyingi sana, unaona?
Ya kutosha.
Kiasi kwamba akipigwa na mvua akatulia kwenye ndoo mnapata rangi ya kupakia nyumba. Kwa hiyo madada sana yani kabla hajatoka nje anajiandaa saa ufike asubuhi saa 1 hajavaa kitu chochote. Vipi ndo anaamka kitandani utamkimbia, utaona mimi kama ndo Gigi.
Unaona, kwa madada wa mtandaoni bana wanachanganya sana. Kesi ni mdada mzuri, kumbe mtu mmoja kawaida sana.
Kweli.
Ya, anazidiwa na madada zetu ambao tupo nao huko mtaani.
Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.